Binti za Mungu asubuhi ya leo wanasemezana Bwana. Asante Caleb Mahanga kwa nyimbo nzuri na za pekee alfajiri hii. Tuombe. Baba na Mungu wetu uliye juu mbinguni, tunalihimidi na kulitukuza jina lako asubuhi njema hii ya leo. Tunajiweka tena mikononi mwako kama familia ya Semezana na Bwana. Tunaombea wenzetu ambao wako katika hali ya kutokuweza, ni wagonjwa, wanaumwa kwa namna moja au nyingine. Wewe ndio tabibu na daktari bingwa, asubuhi ya leo kaweze kuwagusa watoto wako. Vile vile tunaomba juu ya madaktari, matabibu, wauguzi na manesi wanaoshughulika na wasioweza wagonjwa, kupitia mikono yao dhaifu, kaweke mikono yako ya uponyaji yenye nguvu, ili watoto wako wapate afya na uzima tele. Tunaomba kwa ajili ya familia zetu, kina baba na kina mama tulivyoamka asubuhi ya leo, tuzikabidhi tena mikononi mwako. Ratiba zetu tutakayozungumza na kutenda yapate kibali machoni pako. Karibu kawe mkuu wa kaya na familia zetu. Naomba kwa ajili ya taifa hili zuri ya Tanzania na dunia nzima ambapo wanadamu wawepo, kalete ustawi, kalete umoja, zaidi sana ampinge yule shetani, kemea njia zake ovu. Adui huyu mtatanishi ukaweze kumzuia. Mungu wa mbinguni, tunaomba pia kwa namna ya pekee asubuhi hii ya leo kwa ajili ya watu wako ambao wana mahitaji tofauti, hawajayatamka, lakini wewe wajua, tunaweka mikononi mwako. Ombi lililo kubwa zaidi, naomba neema yako ikawe juu yetu, tusamehe udhaifu na makosa yetu. Siku ya leo tunapoenda kujifunza neno lako, tunakualika Roho wako mwema akae katikati yetu akitufundisha, kwa jina la Yesu Kristo, amen. Asubuhi njema hii ya leo, nakushukuru tena kuungana nami katika mwendelezo wa mada iliyokuwa tukiangalia mrembo mwenye meno matatu. Tumeangalia kwa kina baadhi ya vitabu, tumesoma baadhi ya Ezekieli, tumesikia akiongea jinsi shetani anavyokuwa na hila. Isaya tulisoma habari zake, lakini Ufunuo sura 12 aya 7 na 9 tuliona kwa kina ya kwamba mrembo huyu alianzisha vita na ugomvi, aligawanya watakatifu mbinguni, nafasi yake haikuonekana. Sasa jana pia tuliona kwa kina sana jinsi anavyotumia silaha ya tamaa kuwaangusha wanadamu, jinsi anavyotumia tamaa, uhitaji wa ghafla kuwaumiza wanadamu. Na hata tutasoma katika kitabu kile cha Kutoka ya kwamba anafahamu Mungu aliweka amri ya milele Kutoka 20 aya 14, usizini wala usitamani, usiona tamaa chochote alicho nacho jirani yako. Kwa kadhalika tuliona mambo machache kwamba tamaa hasa katika masuala ya mahusiano na maisha mazuri. Kwa hiyo ni kutumia kila njia awezavyo kuhakikisha anakuingiza hapo, lakini pia anatumia vile vile, tuliona hutumia kujigeuza. Paulo akasema yeye ana hekima nzuri mwingi, anaweza akajibadilisha akawa hata malaika wa nuru ili aweze kupata kuwadanganya wateule wa Mungu. Asubuhi ya leo tena napenda tusonge mbele kidogo. Fungu letu kuu ni Yakobo 1 aya ya kwanza mpaka 15, alafu ile tamaa ikishakuwa mimba huzaa dhambi, na ile dhambi ikishakomaa huzaa mauti. Kwa hiyo leo tuangalie sehemu ya ile jino lingine la chini dogo ambayo ni dhambi, anasema ishakomaa huzaa mauti. Wapendwa, asubuhi hii ya leo nipende kuongelea hili jino lingine, dhambi. Dhambi ni nini? Si neno geni sana, linafahamika sana. Dhambi Biblia hutaja ni kujua kufanya jambo sahihi na usifanye jambo sahihi, hiyo ni dhambi. Uvunjifu wa sheria ni dhambi. Kuishi pasipo taratibu ni dhambi. Kwa hiyo dhambi hii huletelezwa ni zao la tamaa, kwa mujibu wa Mtume Yakobo kwa watu wote. Sasa leo na mfano mdogo hapa wa somo hili la leo, nitatumia kielelezo katika familia ya Mfalme Daudi. Nitatumia kielelezo cha familia ya Mfalme Daudi.
Unaposoma kitabu cha Samueli wa pili unakutana na kisa cha nyumba ya Daudi. Daudi alikuwa ni mtumishi wa Mungu, lakini katika maisha ya Daudi kuna mahali fulani alimpendeza Mungu na akatiwa mafuta na Samueli ili awe kiongozi wa Israeli. Daudi aliwahi kufanya kosa, tamaa ya Daudi moja ndogo sana, alipotamani mke wa Uria, na tamaa ile ikapelekea Uria akawekwa mstari wa mbele akafa. Nasema kwa ufupi kwa sababu ya muda, akafa. Ile dhambi hata yule mtoto aliyezaliwa hakudumu, naye akafa. Maisha ya Daudi hayakuwa na mfano mzuri. Biblia inasema ile dhambi ilimuotea ndani mwake. Baadaye anakuja ile dhambi ile ya uzinzi iliyoota katika familia ya Daudi. Ingawa nabii mtumishi wa Mungu alimsaidia Daudi kujua kosa lake akatubu, ilipelekea tena kuleta changamoto katika familia yake. Pombe iliingizwa pale baada ya Uria kuletwa pale nyumbani. Alipewa kila kinachostahili ikiwepo na mvinyo, lakini hakunywa, alibaki kuwa mwaminifu. Familia ya Daudi ilipata msukosuko. Msukosuko huu unakuja pale ambapo kijana wake wa kuzaa Absalom anapowaingia wake wa mfalme, masuria wa mfalme wa baba yake, kupanda katika kitanda cha baba yake, na wakati huo huo Absalom akapanga mapinduzi ya kumpindua baba yake. Hayo utayapata katika Samueli wa pili kuanzia sura ya 14, 15, 16, 17, 18 kwa muda wako utafuatilia, lakini inaonyesha kielezo kizuri anachosema nabii Yakobo. Kwa hiyo ikapelekea familia yake kuotewa na dhambi, ikamzingira pale, na dhambi hii ilianza kukomaa kwa mtoto wake Absalom anapopanga mapinduzi, anaenda kutaka kumpindua baba yake, akikaa katika geti la kwenda ikulu, mara nyingi akitaka kutawala, na hili linapelekea kijana Absalom naye anakengeuka, na alipokengeuka akapanga njama dhidi ya baba yake na marafiki wa karibu ya baba yake, na akafanikiwa, na mfalme akakimbia kasri, akakimbilia nyikani, na huko wafuasi wa Absalom walimfuatilia baba yake na kufanya mashauri potofu ili wamwangamize baba yake, na hatimaye kuingia uwanjani kupambana na baba yake. Lakini bahati mbaya, kabla hajamfikia baba yake, akapanda nyumbu, gari la nyumbu, na kwenda kupambana na baba yake, akajikuta anakufa. Absalom anakufa juu ya kipago cha mtu. Sasa sikiliza, dhambi hii ambayo Biblia inasema ya kwamba ikishakukomaa inazaa mauti. Naomba hiyo kwa ufupi sana, sababu ya muda wetu, hicho ni kisa kinachoonyesha namna gani tamaa inavyozaa dhambi, na dhambi komaa inaleta mauti. Kwa familia ya Daudi, mauti, dhambi ile ya tamaa iliyowaka kwa baba ikaja kukomaa kwa mtoto, na mtoto anakufa kwanza, ili Mungu aweze kumfundisha mtumishi wake Daudi ubaya wa dhambi. Absalom anakufa na baba yake anamlilia sana. Nasikiliza, huyu mrembo tunayemwongelea Lucifer. Sikiliza kisa cha Lucifer kidogo. Lucifer, ukisoma Ufunuo sura ile ya 12, 17 na ule mstari wa kwanza, yeye kwa nini tunamwita ni mrembo? Yeye ni mtaalamu. Yeye ni mrembo kwa sababu ana ila nyingi. Ufunuo 17 mstari wa 1, akaja mmoja wa wale malaika saba mwenye vile vitasa saba, akanena nami akisema, njoo huku nitakuonyesha hukumu ya yule kahaba. Kwa hiyo lugha nyingine ya huyu mrembo anaitwa ni kahaba, mkuu aketie juu ya maji mengi. Maji mengi kiunabii ni jamii ya watu wengi. Huyu mrembo mwenye tamaa anapotabasamu, anayekuwa na jino moja la tamaa na chini ana meno mawili ya dhambi na kifo, anaketi katikati ya watu wengi. Ukienda mstari wa 10 na mstari ule wa 5, na katika kipaji cha uso wake, ukimtazama vizuri katika uso wake ana jina imeandikwa la siri, Babeli Mkuu, mama wa makahaba na Mama wa machukizo ya nchi. Huyu mrembo yeye ni kahaba, si mwaminifu kwa Bwana, si mwaminifu kwa Bwana. Na huyu sasa yeye ana kikombe cha machukizo. Na ukisoma vizuri Biblia inasema ya kwamba katika muktadha huu nao wa Yakobo, unaposoma ile aya ya pili 17:2, changamoto yake ni nini? Ni hii, ambaye wafalme wa nchi wamezini naye na wakao katika nchi wamelevya kwa mvinyo wa uasherati wake. Kwa hiyo tamaa hii, mambo mawili vyombo vyake anavyofanya navyo kazi. Cha kwanza anasema anazini, ana ulevi ana mvinyo na ana uasherati. Sasa hizi ndizo tabia za huyu mwanamke mrembo, ni mlevi, ana mvinyo. Mvinyo ni kitu ambacho mtu akitumia akili yake haiwezi kutambua vizuri. Mlevi na muda fulani uwezo wa kufanya maamuzi unapungua. Utaniuliza, mchungaji, mbona huwa hatulewi? Sikiliza, dhambi inapomwotea mtu akili huwa sawasawa na mlevi, haifanyi kazi vizuri. Lakini vile vile inakuwa kama ni muasherati, kijana ambaye anakuwa sio mwaminifu kwa bwana wake, anaanza kufanya zinaa kabla ya muda wake. Hiyo imetumia tafsiri ya neno uasherati. Lakini kitu kingine anasema yeye hufanya uzinzi na watu wote. Uzinzi huu unaoongelewa na kahaba huyu ni uzinzi wa kiroho. It is spiritual adultery, uzinzi wa kiroho, uzinzi katika ulimwengu wa dini, uzinzi kisiasa, uzinzi kiuchumi. Manake awe mwaminifu kwa mtu mmoja. Asubuhi hii naomba tusome tena kitabu hiki cha waraka wa kwanza wa Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 3 na ule mstari wa 8. Biblia inasema hivi: atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Kumbe ninapotenda dhambi mimi ni wa Ibilisi. Yaani hiyo ndio lugha rahisi kabisa. Dhambi yoyote mwanasemezana na Mungu unayotenda, ukitenda, ukianguka katika dhambi, ukianguka katika mtego wa dhambi, wewe ni wa Ibilisi. Sasa utasemaje mchungaji? Mbona Biblia Paulo aliongea na Warumi akasema wote wamepungukiwa na utukufu wa Mungu na tumetenda dhambi. Ndiyo, jamii ya wanadamu wote pasipo neema ya Yesu Kristo ni wa dhambi, tena tumefungamanishwa na wa Ibilisi, ni wa Ibilisi kabisa, moja kwa moja, yaani ni wa yule mwanamke. Sasa lakini kwenye hili fungu kama umelisikia vizuri unalolisoma, habari njema inaanzia hapa chini. Habari njema kama umesikia vizuri inasema hivi: atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Sikiliza hapo, kuna kituo kikuu hapo chini. Fungu linaendelea kusema, kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Sasa ni kazi hapo, kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Hapo ndipo pana PowerPoint. Fungu hili aliloandika Yohana 3:8, kama lingeishia hapo tu kwa kusema ya kwamba atendaye dhambi ni wa Ibilisi, full stop. Maana yake ni nini? Kabla ya na baada ya anguko la mwanadamu, mwanadamu alijiunga na shetani, mwanadamu alikuwa ni miliki ya shetani halali, lakini ashukuriwe Mungu Baba kwa kumtoa mwanawe Yesu Kristo aje adhihirishwe ili aweze kuzivunja kazi za Ibilisi. Sasa sikiliza, Yesu mwana wa Mungu alikuja akazaliwa chini ya ulimwengu wa dhambi. He took sinful nature, akachukua hali ya dhambi. Mwanadamu tayari ni wa Ibilisi, mwanadamu tayari ni yupo pamoja na pepo, mwanadamu tayari, soma Yeremia 17:9-10, ana ugonjwa wa kufisha, moyo wake humdanganya wala hawezi kuchunguza. Mwanadamu ni muuaji, mwanadamu ni mvuruga mipango, mwanadamu ni katili, mwanadamu, sifa zote zinamwangukia mwanadamu. Sasa fungu hili la asubuhi ya leo linasema, ni waraka wa kwanza wa Yohana 3:8, alidhihirishwa mwana wa Mungu ili aweze kuibatilisha dhambi. It's very simple. Jino la huyu la chini la huyu mwanamke ni dhambi, na sasa wote tumetenda dhambi. Tunatokaje hapa? Tunatoka hivi, mbingu haikukaa kimya, ilibidi mwana wa Mungu azaaje awakomboe watu wake, achukue asili ya mwanadamu, damu na nyama, aingie katika tumbo la mwanamke, azaliwe ili aweze kumwokoa mwanadamu. Kwa sababu gani? Yesu anazaliwa ili aje abatilishe kazi za huyu ibilisi. Yeye ndiye dentist anayemng'oa meno huyu mrembo. Ameng'oa meno yote, na anapotabasamu amebakiza jino la tamaa, amebakiza jino la dhambi na mauti. Na haya meno amedhihirishwa tabibu mkuu aje kumalizia kumwondoa haya meno bila ganzi, ili aonekane sasa ni kibogoyo dhahiri shahiri. Anafanyaje? Yesu Kristo, Jesus Christ is, Yesu hakuwa na dhambi akafanyika kuwa mdhambi. Yesu hakustahili kufa, aliweza kufa ili aje kuwa yeye, huo ndio ufufuo na uzima. Yesu Kristo ambaye hakustahili kuchafuliwa, alikuja ili aweze kufanyia justification. Sasa sikiliza, kudhihirishwa kwa Yesu kunamaanisha mambo yafuatayo. Yesu alikuja kudhihirishwa ili kutunasua na dhambi, kwa sababu dhambi tayari ikishakomaa lazima italeta kifo, tena kifo cha ghafla, kama kilivyokuwa cha Absalom, kufa ghafla bila kutubu. Kwa hiyo Yesu anadhihirishwa ili mambo yafuatayo. Moja, ni mambo matatu tu. Kupitia damu ya Yesu Kristo, neno linasema he should save us from the penalty of sin. Yesu alikuja kutuokoa kutoka katika adhabu ya dhambi, condemnation. Bila Yesu Kristo wanadamu wanaishi chini ya condemn, ni wafungwa wanaongojea kuhukumiwa, kunyongwa. Lakini kuja kwa Yesu kudhihirishwa ili aweze kufanya penalty, kulipia adhabu ya dhambi. Jambo la pili, Yesu anakuja ili kuua nguvu za dhambi, the power of sin. Aje auwe nguvu ya dhambi, aiue dhambi. Kwa lugha nyingine, Paulo anasema atutoe katika utumwa wa dhambi na hatimaye aje atufanyie glorification, atutukuze. Na hii ndiyo neema yake ya ajabu. Asubuhi ya leo, Bwana na binti za Mungu, komaa inaleta mauti. Nirudi kwenye kisa cha Absalom. Absalom, hata wewe unafahamu, alikufa pasipo kutubu. Lengo la shetani anapokuingiza dhambini, ufe bila kutubu, na vifo vya ghafla kama shambulio la moyo. Alikufa akiwa anaenda vitani Absalom. Baba yake alimlilia sana, maana alijua hakuna asubuhi kwa kijana wake. Na wengi wanaocheza na dhambi watakufa bila kutubu. Na hii ndiyo furaha ya jino dogo la dhambi ambalo Yakobo analiongelea. Huyu mrembo anahakikisha anakukaba katika pointi ambayo huwezi kufufuka tena, pointi ambayo huwezi kuacha utumwa wa dhambi. Lakini Biblia inasema ya kwamba mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azibatilishe dhambi hizo. Asubuhi ya leo, wapenzi katika Kristo, tutakosaje kupona tusipouchukulia wokovu huu ya kwamba huyu asi, huyu adui analeta dhambi, na hii dhambi ikishakomaa ili aweze kutuletea mauti. Kwa nini asubuhi hii ya leo usimkubali Yesu? Kwa nini usiombe kwa jina la Yesu? Kwa sababu kifo ndiyo kinakuja. Bwana wetu Yesu Kristo, Mungu wetu, tunajisalimisha mikononi mwako tena asubuhi hii ya leo. Bariki grupu hili la Semezana na Bwana. Tumeona neno lako linasema wazi ya kwamba dhambi ikishakomaa huleta mauti, na mauti hii itakapowapata wale watakaokukataa wewe kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, ni kifo cha pili, mauti ya milele, kupotea milele. Lakini ulikuja kutoa zawadi ya uzima wa milele, ili yeyote anayekuamini asipotee, bali awe na uzima wa milele. Bariki kundi hili lote, ratiba zetu leo kutwa nzima tuziweka mikononi mwako. Tusaidie kumbaini adui huyu mwenye hila nyingi, katika jina la Yesu Kristo, amen.